Watu wangu, acheni niwaambie kitu. Hii mambo ya Bahati Kenya, hii ni kitu ilikuwa imepangwa na Bahati hakuwa anajua. In fact, hata mimi najua mwenye alikuwa amepanga hii kitu yote. Ilikuwa clout, lakini sio Bahati. Aki nasikia vibaya vile mnaingiza Diana. Imagine Diana is innocent. I've seen a lot of Kenyan wanasema ati Diana ni yeye alinini. Ni yeye alienda kusema ati hiyo DNA iseme negative. Akaenda kuonga hao madaktari. Nothing like that. Acheni niwaambie people, wacheni watu wanafanananga. Hata wewe mwenye una watch hii video, I'm very sure ukitafutiwa your look alike hii Kenya, atapatikana. Atapatikana. Tena mwenye mnafanana kabisa. Like mimi huko ushago kwetu kuna dem mwenye tulikuwa tunafanana kabisa, alikuwa anaitwa Stella. Kwa hivyo guys, watu hufanana. This is not the first time tunaona ati Bahati Kenya anafanana na huyo mama. Sasa huyo mama mnajua kwa nini analia? Huyo mama analia kwa sababu alikuwa ameambiwa na Bahati Kenya kama atapatikana ni mama yake, atabaiwa gari na atajengewa. Mimi I swear to God, hata niko na Bible hapa. Naweza inua hii Bible. Huyu mama aliokotwa sijui wapi na pasta fulani. Hata watu wanajua. Lakini acha tu nisiongee. Juu huyu mama ni kama after sasa kupanga hiyo kitu ni kama yeye aliweka kila kitu kwa akili. Akasema bas, nimepata sijui nini, nimepata nini. Ni kama huyu mama aliona sasa vile aliambiwa sijui mnafanana na Bahati, ni kama alisema sasa nimeomoka. Huyu mama, mimi am telling you the pure naked. Mimi najua hii kitu vile ilianza from zero, from A to Z. I know everything. I know everything. Na huyu mama ashukuru sana, amefanyiwa shopping. Ashikilie hii shopping. Unajua kwa nini nasikia vibaya? Nasikia vibaya kwa sababu Diana B ameingizwa hapo. Watu wanasema Diana B ndio ameenda kukoroga hii mambo yote. Akasema DNA ikue negative kwa sababu hataki mama mkwe. Lakini Diana B na, yani sijui kwa nini watu wanachokozanga huyu mama. Mpaka comment ingine nimeona mtu mwingine anasema ati Diana B akufe, sijui Diana B, sijui whatever. This lady is very innocent. Na mwenye anajua chenye, mwenye anajua ni pastor alileta hii kitu kwa media. Unajua sasa hata mtaanza kufanya nani Bahati Kenya aonekane huu ni mtu wa makiki. Nimeona mumemutusi sana mkisema ni mtu wa makiki, sasa ako karibu kutoa wimbo, but guys, sio hivyo. Sio hivyo. Saa zingine unajua mtu anaweza lipwa kuja kwa akuharibie jina, Just because wewe ni celeb ama maybe adanganywe wewe ukifanya hivi, huyo Bahati Kenya atakupea hii, atakupea hii. Sijui kama mumeangalia hiyo video vile huyo mama amelia. Huyo mama, mimi hata ningekuwa Bahati ningemsaidia tu na chenye nitamsaidia nacho. Hata kama sio mama yangu. Aende tu akiendanga. Ama namna gani wadau? We? Mambo mengine ni magumu, hata ni magumu sana kuelewa. Lakini sasa tutafanya nini? Yaani mama kama huyu analetwa kwa media, anaambiwa vitu mingi, ako na watoto. I can imagine vile mumetumia huyo mama. How much have you paid that lady? Mara mnamfanyisha shopping, mara mnamfanyisha ma interview za takataka, mara mnamuita kwa church. Aish, manze jo. You guys, are you trying to copy what Kanyari is doing ama are you trying to trade ama what is wrong with you? Saa zingine ni ngumu na ni ngumu, inakuanga ngumu kuelewa watu wengine. Wacheni kutumia watu vibaya manze.
Unatumia mtu wa watu na ni mzazi, huyu ni mzazi mkubwa, unamtumia vile unataka, why? Hmm? Anyway, it's okay, lakini hakuna vile mungetupelekea Bahati wetu humu mulazimishange kumuitanga Wepokolo, sijui Ondieki, sijui whatever. Ai? Yaani from Kioko to Ondieki ati Wepokolo. Ai, hapana. Endeni mutafute Bahati wenu kwenye alipotelea kama ni ukweli. So, hebu watu wangu niwaulize. Do you think huyu mama ni ukweli alipotezanga mtoto ama ni stori za jaba? Vile alikuwa ameelezea. Tena huyu mama kwani alizaa akiwa na 11 years according to what she said. Ai. Vitu zingine hata mkiscript, si mkuwe mnapanga kitu kwanza kinaivana. Mnapanga tu kitu polepole kinaivana, kikiivana ndio mnakileta kwa social media. Sasa mnaambia mama akuja aseme ati alizaa nani Bahati Kenya akiwa na 11 years. How comes? Mimi sijawahi ona mtu anazaanga akiwa na 11 years. Hiyo script yenu kwanza, mimi ni si mliona mimi nilifanya video nikasema hii ni uongo kutoka kitambo. Watu niliwaambia wakaanza kusema huu mapua zinafanana, sijui we Ivano haupendi sijui nini, na niliwaambia tu kitambo. Nikawaambia hii ni script, ni kitu imepangwa, waharibie Bahati jina. In fact, kama ni mimi Bahati, nyinyi wote mngekuwa ndani. Because right now I'm very sure apart from mimi na watu kadhaa wenye tunajua hii story, watu wote wanaamini ni Bahati aliorganize hiyo maneno ya kiki na sio Bahati. Mpaka mnaweka hapo innocent Diana Bahati mnamweka kwa mix yenye hakukua. You can't imagine. Hmm? You can't imagine, guys. Anyway, mambo ya Mungu ni mengi. Na Bahati aliandika barua mingi akiandikia mama yake. Aliandika barua mingi sana. Watu huwa wanafanana but DNA imetoka, huyo sio mama ya Bahati. Sasa tugoje what next. But what I can say guys, wacheni kuharibia Bahati jina. Bahati hajahusika na kiki, sio kiki. Hata kama anafanyanga kiki, hii sio kiki. In fact, mwenye alileta hii story kwa media anafaa aende aombe Wakenya wote, awaombe apologize, na aende pia apologize kwa Diana Bahati na kwa Bahati Kenya. Alafu mnajiita mapasta. Ah.